Vipi kama nikikwambia kwamba kila kitu kilianza kama wazo? Ilo wazo likavaa mwili ndio likaja kwenye uhalisia. Yaani hata mwili wako na kila kitu kinachokuzunguka, hata hayo mawe unayoyaona, wadudu unawaona, na kila kitu kilianza kama wazo. Yaani kuna ukuu zaidi ya huo mwili ulionao, ule ukuu zaidi ya hiyo akili ulionayo uliwaza. Ulivyowaza ule ukuu, lile wazo lake ndio likawa wewe. Kwa hiyo nje ya wewe ambaye umekuwa wewe katika hii dunia hapa, kuna ukuu ambao pia ni sehemu ya wewe ambaye upo katika dunia. Kwa hiyo kuna wewe ambaye upo katika hii dunia, halafu kuna ukuu mwingine ambao ndio umeamua wewe uwepo hapa. Lakini wewe na huo mwili ni matokeo ya wazo la ule ukuu wako. Kwa maana wewe ni zaidi ya unavyojua hivyo ulivyo. Leo nataka nizungumzie jinsi gani kila kitu kinaanzia kwenye wazo. Yaani sio tu mawazo ambayo unayo, japo nitafocus hapo leo, nitazungumzia sana mawazo ambayo unayo, lakini pia hata wewe mwili, akili ulionayo ni chanzo cha wazo la ukuu wako. Kwa hiyo kumbe mawazo yana kitu. Mawazo yana kitu. Kabla ya kuendelea, tukiri. Mimi na wewe unayenisikiliza tunapendwa na tunathaminiwa na ulimwengu. Mimi na wewe unayenisikiliza tupo salama na tupo huru. Mimi na wewe unayenisikiliza tunalindwa na nguvu kuu. Mimi na wewe unayenisikiliza ni madereva wa miili yetu na viongozi wa akili zetu. Enyi malaika wa Mwenyezi Mungu, naomba mtusaidie katika haya. Kwa hiyo kitaalamu kila kitu huanza kama wazo, na kikawaida pia kila kitu huanza kama wazo. Unaweza tu ukaangalia mfano mazingira yanayotuzunguka, vitu vingi tumeviunda, lakini vilianza kama wazo. Nyumba tulizo nazo ilikuwa ni wazo la mtu, nguo ilikuwa ni wazo la mtu, keki unayokula ilikuwa ni wazo la mtu. Vitu vingi sana vilikuwa kama wazo. Kwa hiyo nje na hivi tunavyoviona vingi ambavyo vilianza kama wazo, tunavitumia katika maisha ya kila siku. Ukienda kiundani zaidi, unakuja kugundua, ukirejea mbali za sana, unakuja kugundua kwamba kumbe kila kitu pia, licha ya vitu ambavyo sisi tunavitumia vimeanza kama mawazo yetu au mawazo ya binadamu fulani, hata huyu binadamu, hata hii sayari, hata huu uumbaji ulikuwa ni wazo tu. Na ndio maana baadhi ya vitabu vinarejea kwamba lilitamkwa neno na ikawa. Kabla ya kutamka neno kinakuwepo nini? Wazo. Kwa hiyo binadamu ni wazo la ukuu fulani. Dunia tunayoiona, sayari tunayoziona, mambo makubwa tunayoona katika ulimwengu ni wazo. Wazo la ukuu fulani. Kwa kumbe kama kitaalamu kila kitu kinaanza kama wazo, na binadamu anafanya mambo mengi ambayo yanaanzia kwenye wazo. Kumbe kitaalamu mawazo yanaumba. Hata mawazo ambayo anayo huyu binadamu yana uwezo wa kuumba. Kwa hiyo ninachotaka kushare na wewe leo ni kwamba mawazo yako ndiyo yanatengeneza uhalisia wa maisha yako. Ili uweze kuwa na maisha mazuri, kuwa na mawazo yanayokufanya ujisikie vizuri. Na ili uweze kuwa na maisha mabaya, kuwa na mawazo yanayokufanya ujisikie vibaya. Mawazo yanayofanya ujisikie vibaya ni kama vile mawazo ya hofu, mawazo ambayo yatakutia huzuni. Basi hivyo vitu ndio vitakuja kwa wingi sana katika maisha yako. Mawazo ambayo yanafanya ujisikie vizuri ni mawazo ya upendo, mawazo ya mafanikio, ya kutokuwa na wasiwasi wowote. Ni mawazo ambayo yatakufanya ujisikie vizuri. Mfano ni hayo. Kwa hiyo jinsi ya kuumba unachokitaka katika maisha yako ni wewe tu kucheza na mawazo yako. Unafikiri nini? Muda mwingi unatumia kufikiri nini? Sababu kile ambacho una focus au kile ambacho unakifikiria na unakipa nafasi muda mwingi katika fikra zako, katika mawazo yako, ndio kitu ambacho kitakuwa uhalisia wa maisha yako. Kunielewa ni kila kitu. Kunielewa, nikupe mfano mdogo. Kama mtu unafikiria ajali muda mwingi sana katika akili yako, muda mwingi umeipa nafasi ajali, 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 kuna point utafika kwenye maisha yako, kuna hatua utaifikia ambao utapata ajali. Kama muda mwingi, mfano mwingine, unafikiria umaskini sana kwenye maisha yako, kuna point utaifikia katika maisha yako utakuwa maskini wa kutupwa. Kama kwenye maisha yako unafikiria unajipa muda mwingi sana wa kufikiria magonjwa na hauna hayo magonjwa, kuna point utaifikia kikombe kikijaa utapata hayo magonjwa, yatakukuta kwa sababu umeapa nafasi. Mfano mwingine, labda binti anafikiria kwamba hataki kuja kuolewa na mvuta sigara. Kuna point itafikia ataolewa na mvuta sigara. Kwa hiyo haijalishi kitu unakifikiriaje, yani unakifikiria unakihitaji au unakifikiria hukihitaji. Kama ukiwa unakipa nafasi kwenye maisha yako, kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako, ndicho ambacho utakipata. Kwa hiyo uumbaji, namna ambavyo mawazo yetu yanaumba uhalisia wetu katika maisha, hayaangalii kitu unakifikiria katika mfumo wa unakihitaji au haukihitaji. Kwa vyovyote tu, kama umekipa nafasi kwenye akili yako utakipata. Kwa hiyo unachokipa nafasi kwenye akili yako katika mfumo wa kwamba sitaki kitu fulani, sitaki jambo fulani linitokee, sitaki jambo fulani litokee, hicho kitu kitakutokea. Na unachokipa nafasi kwenye akili yako kwamba nahitaji kitu fulani kinitokee, nahitaji kitu fulani kinitokee, au unakiwazawaza sana, unakiwazawaza, nacho kitakutokea. Kwa hiyo kanuni za ulimwengu ambazo zinaitikia mawazo yaliyo kichwani mwako hazibagui wewe unawaza kwamba ikiwa unakihitaji, ikiwa ukihitaji. Yenyewe tu zinachoangalia ni kwamba umewaza jambo fulani, umelipa nafasi jambo fulani. Ni sawa na ukiwa unaendesha baskeli, barabara ni kubwa sana, halafu katikati ya barabara kuna jiwe au kuna gogo au kuna kisiki kimetupwa pale. Kadri unavyo focus na kusema kwamba sitaki kugonga kile kisiki, sitaki kugonga kile kisiki au sitaki kuligonga ile jiwe na baskeli, kwa sababu mawazo yako, akili yako, focus yako kubwa iko pale, unaweza ukajikuta ndio umeenda pale pale kugonga kile kitu ambacho ulikuwa fanya hukitaki. Kwa hiyo njia ya kukwepa kile kisiki katika barabara ambayo unapita ni kuto focus na kisiki, focus na njia ambayo unataka kufanya kupita. Ukifocus na kile kisiki utaenda ukigonga. Yaani kanuni zipo hivyo. Kwa hiyo hata katika maisha usiweke akilini mambo ambayo hayahitaji. Hauhitaji uhaba au umaskini katika maisha yako. Usikae unaofikiria umaskini, badala yake fikiria utajiri. Usikae unafikiria kukosa, badala yake fikiria kupata. Usiape matatizo nafasi kubwa sana katika akili yako, kwa sababu yatajitokeza katika maisha yako. Watu wengi wanafikiri kwamba kwa kufikiria matatizo ndio watapata mbinu ya kuyatatua. Nikwambie tu, kwa kufikiria matatizo utatetema sawa na matatizo, vibration zako zitakaa kimatatizo matatizo. Badala yake fikiria kinyume chake. Kama una tatizo la kukosa pesa, fikiria kupata pesa, usifikirie kukosa. Ukifikiria kukosa, maana yake utaishi kwa hofu. Utaishi kwa hofu ya kujibana, utaishi kwa hofu ya kuwa bahili, utaishi kwa hofu. Na kwa sababu unaishi hivyo, ndio kitu ambacho kimejaza kwenye akili yako kwamba wewe huna, wewe huna, wewe huna. Akili yako inaumba huna, kwa maana hiyo wewe utakuwa huna milele. Anza kufikiria unacho. Kile kidogo ambacho unacho, kuwa na shukrani nacho, alafu kakitumie katika mazingira ambayo unaamini unacho na utapata. Usitumie katika mazingira ambayo unaamini huna, ukajiminya, ukabaili, ukajibailia, umpata hicho ulicho nacho. Nazungumzia mfano kwa watu ambao wanahitaji kupata pesa. Umpata pesa ulionayo, nenda sehemu zenye hadhi, itumie. Kula kitu ambacho unakipenda, kula keki nzuri, kula maziwa. Kama kwako chochote kile ambacho ndio unaona ukila anakula mtu mwenye pesa, nenda nawe kale, jisikie vizuri. Usijali kuhusu wakati ujao, kwa sababu wakati ujao unazaliwa na wakati uliopo. Ukiishi vizuri wakati uliopo, ukiishi vizuri leo, kesho yako itakuwa nzuri. Ukiishi kwa kujibana leo, kesho yako itakuwa ni ngumu zaidi. Kuna watu wanajitesa sasa ili waishi vizuri baadaye. Yaani anajibana leo ili ajenge kesho, anajibana leo ili avae vizuri kesho. Nikwambie, kanuni za ulimwengu haziendi hivyo. Kesho yako inatengenezwa na leo. Kama leo umetanua, kesho utatanua, kwa sababu unakuwepo kwenye mitetemo ya matanuzi. Kama leo umejibana, umeishi kiumaskini, kesho yako itakuja zaidi na umaskini na kujibana. Hakuna mwisho. Chochote unachokianzisha leo ndio kitakachokuwa kesho, kesho kutwa na mtendogoo. Kwa hiyo amua sasa, amua leo, anza kuwaza mawazo ambayo unajitakia mema. Anza kuwaza mawazo ya utele na wingi wa vitu katika maisha yako, wingi wa furaha, wingi wa amani, wingi wa upendo, wingi wa utajiri katika maisha yako. Kesho itakuja hiyo. Sema leo najibana nipate kesho, unakinzana na kanuni za ulimwengu. Ndio, unaweza ukafanikiwa kufanya kujibana leo ili kesho uwe na kingi, lakini kile kingi kwa sababu ulishaanza leo kuishi kwa mateso, hata kile kingi utakavyokipata kesho kitakuja na mateso. Umejibana leo ili ujenge mwakani, nikwambie tu ile nyumba utaishi kwa mateso, itakuwa na mambo mengi yanakutesa kwa sababu ndio ulitengeneza, umeijenga katika misingi ya kujitesa. Maneno yangu sio sheria, unaweza na wewe ukaangalia, jibane alafu uje ujionee mwenyewe. Sio lazima unaamini ninachosema, lakini mwenyewe angalia, fanya kwa vitendo, utajionea mwenyewe. Kwa hiyo kipi unakipa, turudi kwenye pointi yetu ya awali kwamba kipi unakipa nafasi kwenye mawazo ya akili yako, hicho unachokipa nafasi kwenye mawazo ya akili yako ndicho ambacho kinakuwa uhalisia wa maisha yako kila siku. Kwa hiyo 99% ya maisha yako ya sasa ni matokeo ya kile ambacho umekuwa ukikifikiria toka mdogo. Na hizo fikra umezifikiria toka, pengine ndio umefunzwa hivyo katika mazingira yako, umefunzwa na walimu, umefunzwa na viongozi wa dini, umefunzwa na wazazi, umefunzwa na majirani na marafiki zako, watu wako wa karibu, wote wale wamekushape ufikirie hivyo unavyofikiria. Sasa leo hii nakufumbua macho kwamba yote yale ambayo umekuwa ukiyafikiria ndio yamekuwa wewe. Kwa hiyo ili uweze kubadilika, badilika vile unavyowaza, badilika mitazamo yako, badilisha fikra zako. Kama umeishi maisha ya hovyo kwa muda mrefu sana, achana na mawazo ya hovyo, usiyaendekeze, usiyape nafasi katika akili yako. Sema kwamba kuwaza hovyo kutakufanya uepukane na mambo ya hovyo, kwamba unajua. Kwa hiyo ni mtu anaweza akasema kwamba unajua, nikiyafikiria mambo mabaya ndio nitajua namna ya kuyakwepa katika maisha yangu. Nikwambie hiyo sio. Kwa mtazamo wangu na maoni yangu, hiyo sio, kwa sababu kuna kanuni za ulimwengu, kuna kanuni ya mvuto, kuna kanuni hiyo ya kivutio. Ukiyafikiria mambo ya hovyo utavuta mambo ya hovyo kwenye maisha yako, na haijalishi unayafikiria kwa namna gani, unayafikiria kwa namna ya kuyakwepa, kwa namna ya tahadhari, kwamba ninavyoyafikiria ndio nitajua jinsi ya kukabiliana nayo. Hapana, ndio yatakuja kwa wingi katika maisha yako. Fikiria kinyume cha hayo. Usifikirie kwamba nikiwa sina nitaishi hivi na hivi. Ni kweli itafika pointi utakuwa huna na utaishi hivyo na hivyo. Fikiria kwamba ukipata utaishi hivi na hivi. Usifikirie kwamba nikiumwa nitaishi hivi na hivi. Fikiria kwamba ukiwa na afya njema utaishi hivi na hivi. Usifikirie kwamba nikifika pointi ya kuoa au kuolewa, sitaki kuolewa na mlevi. Fikiria kwamba nikifika pointi ya kuoa au kuolewa, nitaolewa na mtu ambaye anajali afya yake, na mtu ambaye pengine labda ni mcha Mungu, ana tabia ninazotaka 1 2 3. Usifikirie mambo yale ambayo hayahitaji, kwa sababu ukijaza mambo ambayo hayahitaji kwa akili yako, hata kama unajaza kwa tahadhari, nikwambie tu yatakuja. Sitaki kuolewa na mlevi, ndio point utafikia katika maisha yako, utaolewa na huyo huyo uliokuwa unamwaza kila wakati kwamba sitaki kuolewa na mlevi. Na kutolea tu mifano kwamba haijalishi unachokiwaza ni unakiwaza kwa kukataa au kwa kukikubali, hicho ndio kitakuja katika maisha yako, kitakuja. Waza unaoyataka. Usiwaze kwamba nasafiri nitakuwa makini barabarani nisipate ajali. Usiwaze kabisa hayo. Sema kwamba nasafiri nitafika salama. Usiwaze kwamba nafanya kazi kwa bidii ili nisiwe maskini. Usiwaze hivyo. Sema nawaza nafanya kazi kwa bidii ili niwe tajiri. Usiweke uhasi wowote kwenye mawazo yako, kwa sababu mawazo yanawasiliana na ulimwengu. Mawazo yako yanawasiliana na ulimwengu, na zile kanuni za ulimwengu zinakuwa zinajibu nini? Zinajibu mawazo yako. Mitetemo inajibu mawazo yako ya ulimwengu. Unavyokuwa kwenye vitu hasi, kwenye mawazo hasi, basi ulimwengu unaitikia hasi. Unavyokuwa kwenye chanya, ulimwengu unaitikia chanya katika maisha yako. Kwa hiyo kila kitu ukitaka kufaulu katika maisha yako, jua kucheza na mawazo yako, kuwa na fikra chanya kwenye mawazo yako. Nimetoa hapa mifano mingi sana. Stahili kuwa na fikra chanya kwa sababu kila kitu kinaanzia kwenye mawazo. Hata wewe ulianza kama wazo la ukuu fulani. Katika niliyoyasema, chukua linalokufaa, Lisilokufaa achana nalo. Karibu sana, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.